Sokoni, kwenye vituo vya daladala, vituo vya taksi, bajaji na bodaboda. Mheshimiwa Naibu Spika, mashine hizi za kamari sasa hivi zinaingizwa hapa nchini kama spare parts na zinakuja kuasembliwa hapa hapa nchini. Kwa hiyo na wasiwasi kwamba TRA haina idadi kamili za mashine hizi za kamari, idadi kamili za mashine za kamari ambazo zipo nchini. Hii inawezesha TRA kukosa mapato yake kihalali. Mheshimiwa Naibu Spika, mashine hizi za kamari zipo hapa nchini kwenye maduka paka ya Mangi, ambazo TRA kwenye maduka ya Mangi hawana ofisi zake. Kwa hiyo inashindwa kuhakiki na inashindwa kukusanya kodi zake ipasavyo. Na ushauri kwa serikali kwenye swala hili. Kwanza naomba serikali ifanye uhakiki upya wa kutoa leseni kwenye mashine hizi za kamari, leseni kwa mashine moja moja. Mashine moja inapewa leseni moja. Hii itasaidia serikali kupata idadi kamili za mashine zilizopo, lakini na kukusanya kodi yake ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini sote tunajua kama kamari ni kitu haramu na baadhi ya nchi haziruhusiwi kabisa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kushauri serikali pia kuweka sheria kali ambazo zitamlinda kijana, zitamlinda mtoto mwanafunzi, sio tu wanaposema kuanzia miaka 18. Mimi ningeshauri serikali iweke hata kuanzia miaka 25, kwa sababu kijana wa miaka 18, Mheshimiwa Naibu Spika, bado hajaweza kujipambanua na wanaingia kwenye huu mtego wa kamari hizi, tunaenda kupoteza nguvu kazi ya taifa. Unakuta mwanafunzi sasa hivi haendi darasani, anatoka nyumbani anaenda shule, lakini anaishia hapo katikati kwenye kucheza hizi kamari. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali iliangalie hili swala kwa umakini zaidi. Lakini kama serikali itaona kuna haja ya kuendeleza hii michezo, hizi kamari za mtaani, bado haikusanyi kodi yake ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwezi TRA inawachaji hawa wafanyabiashara wa kamari 100,000. Lakini hawa wafanyabiashara wa hizi kamari wanakusanya kwa siku, wanafunga 300,000 mpaka 700,000. Kwa mwezi wanafunga milioni 9 mpaka milioni 21. Lakini sisi tunaenda kuwachaji 100,000. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuishauri serikali iangalie hili swala kwa makini zaidi. Kwanza ni vitu ambavyo vinaenda kuharibu vizazi vyetu huko nje. Kwa hiyo ningependekeza kama kodi wachajiwe kodi kweli kweli. Mheshimiwa Naibu Spika, yangu ni hayo tu. Naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi na Waziri wa Fedha. Nakumbuka hili jambo liliwahi kuzungumzwa huko nyuma pia. Kwa hiyo ni vizuri serikali iangalie namna pia ya kutoa